Tuelekee katika kaunti ya Kwale sasa, tutakuwa tunarejea mahakamani ambapo mwanahabari mwenzetu Zuya Walter anafuatilia taarifa hiyo pamoja na nyingine ambazo ziko mahakamani hii leo, ikiwemo ile ambayo inamwandama ama aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero.
Na mbali nayo ni kwamba tuwezekee katika kaunti ambayo inanihusu mimi, kwa kongamano la wafanyabiashara wadogo, serikali ya kaunti ya Kwale pamoja na mashirika ya kifedha linaendelea kwa lengo la kujaribu kuangazia changamoto zinazowasibu baada ya kubainika kuwa wengi wao hawana leseni za kuwezesha kufanya biashara na serikali.
Nicky Gitonga anatueleza zaidi kuhusu yanayoendelea Kwale. Nicky, tueleze.
Haya, Mashirima na Rashid nawapata katika hali iliyo safi zaidi, na kama tu nyuma yangu unavyoona ni baadhi tu ya wafanyi biashara wadogo wadogo ambao wameweza kukongamana hapa wakipokea tu mafunzo kutoka kwa kampuni ya GIZ ambayo imepatia jukumu si kampuni bali shirika la GIZ ambalo uasilia wake inatoka taifa la Ujerumani, lakini imepatia jukumu la kupatia hawa wafanyi biashara wadogo wadogo mafunzo shirika la Sterling Performance Africa, ili kuona kwamba badala ya wao wakiwa kulalamika kila siku kutokana na wao hawana uwezo wa kufanya biashara na serikali na pengine pia na yale mashirika mbalimbali ambayo yako humu nchini, basi wameanza kupewa mafunzo. Kwa sababu hiyo jana tukifanya taarifa ambayo pia tuliweza kuangazia swala zima la wafanyi biashara wadogo wadogo katika eneo hili la Kwale, ilibainika kwamba asilimia 45 wengi wao wafanyi biashara hawana vibali vya kufanya biashara, na hata wengine basi wameshindwa kufanya biashara na mashirika ama hizi kampuni kubwa kubwa katika eneo hili la Kwale. Tukipiga mfano kama kampuni ya uchimbaji ya madini ya Base Titanium. Sasa ni hali hiyo ambapo sasa serikali ya kaunti pamoja na mashirika mbalimbali imeweza kuwaleta pamoja ili angaa nao waweze kupata kile kibaba chao cha kila siku kwa kufanya biashara na serikali. Bila kupoteza utamu, najiunga tu na hawafanyi biashara wadogo wadogo, tuweze pengine Bakari ungekuja tuweze kuangazia, je, ni zipi changamoto ambazo mnazipitia, na je, kwa sababu jana niliweza kuzungumza na mmoja wenu akasema kwamba nyinyi huwa mnaonewa katika kupewa hizi kandarasi na serikali. Ungegeuka uangalie huko, utaanza tu kwa majina.
Yes, kwa majina naitwa Bakari Mwafrika na represent kampuni yangu ambayo inatoka Lungalunga Sub County, na nashukuru kwa nafasi hii na pia nashukuru kwa wale ambao wametusaidia katika hii zoezi zima la hii training. Kuchangia labda kwa ufupi ni kuwa tumefurahi kupata hizi training na haya mafunzo kwa ujumla, kwa sababu
Sasa wewe umejifundisha nini hasa? Kwa sababu ilisemekana wengi wenu nyinyi hata hamna vibali na unataka kwa mfano ufanye biashara na kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium, pengine kupeleka mayai ama kupeleka kusambaza baadhi ya bidhaa hamna, na hata wengine hata hamna uzoefu wa kutumia interneti, kwa sababu iwapo kampuni ya Base ama serikali ya kaunti inapeana kandarasi, watafanya mazungumzo haya ama wataonyesha kwamba kuna kandarasi fulani kupitia email, lakini nyinyi wengi wenu hamna ufahamu huo.
asante sana kwa hilo swali. Labda kusema kuwa ni kweli SMEs wengi ambao tulianza hii training walikuwa hawajapata hivi vibali vingi na pia uzoefu wa kutumia intaneti na mitandao kwa ujumla. Lakini kufikia sasa naweza kusema kwa umakinifu zaidi kuwa asilimia kubwa ambao wako hapa ndani na wamepata haya mafunzo ni kuwa saizi wanaweza kumiliki hizi certificates na hati zingine na hata kutumia intaneti. Changamoto kubwa ni kuwa tu ni zile kampuni na national government, county government ku acknowledge hizi SMEs na kufanya biashara nao, kwa sababu ni watu ambao wanaanza, na kama mtu anaanza kuna ugumu mwingi. Kwa hivyo isichukuliwe ni kama hizi kampuni zishaji establish. Hizi kampuni ndogo lazima zipewe nguvu na county na hizi multinationals ili ziweze kufanya kazi.
Asante Bakari, wacha tuzungumze na mwingine kwa kifupi, muda hauko nasi. Utueleze changamoto ni ipi haswa ya kampuni ndogo ndogo kuweza kufanya biashara na serikali ama na yale mashirika makubwa. Utaanza na majina.
Majina yangu naitwa Joseph Ngunda Kuti na ninafanya na shirika langu ambalo linaitwa Munda Construction Company and Welders. Changamoto ambazo zimekuwa kwa wafanyabiashara wadogo wa Kwale ni kukosa awareness ya vile wanaweza kuinteract na kampuni kubwa, lakini uzuri ambao uko ni kwamba ile training tulikuwa nayo mwanzo iliweza kuleta watu wale wahusika kamili. Nakumbuka ya kwamba tuliweza kupata bwana anaitwa Bakari Fundi ambaye anawakilisha kitengo cha supplies.
Wewe pengine haujakuwa na ugumu kupata kandarasi kutoka kwa kampuni, ama wewe kwa sababu unajua, sababu inasemekana wengi hizi kandarasi zinatolewa kujuana, ama wewe kwa sababu wajulikana pengine ndio unapewa, ule wa kawaida anaweza pewa kandarasi kweli na kampuni kubwa?
Kulingana na ule mwongozo tuliweza kupata kutoka kwa Bakari Juma, Bakari Fundi, tuliweza kupewa mwongozo ambao wewe hata ambao haujawahi kukanyanga mahali pale, unaweza kuketi kwa kompyuta yako na ukaweza kuapply ama kurequest ile list ya materials ambayo yanatakikana kule, contracts ambazo zinatakikana kule, na ukaweza kujipima ukajua ni ipi wewe unaweza kufanya. Na kulingana na ule utaratibu tulipewa, naona ya kwamba wengi wameweza kuchukua hatua kwenda mbele na kuna faida kubwa sana kwa SMEs ambao tuko nao katika kikundi hiki.
Asante, wacha niongee na bwana mmoja hapa Juma Lumumba ambaye anafanya kazi katika kampuni ya Base Titanium. Nimuulize maswali kwamba nyinyi, je, kandarasi mnazipatia kwa vijana na kina mama ama mnapatiana kandarasi kujuana? Maana wengi wanalalamika.
Kwa kweli sisi kama Base Titanium hatuna ubaguzi wowote katika kupeana kandarasi hizi ambazo tunataka wafanye biashara kutoka jimbo hili la Kwale kufanya biashara na sisi. Haitegemei, mradi tu wewe unatimiza vile vigezo ambavyo tunavitaka, basi utapewa kandarasi.
Masharti ni gani pengine kwa kifupi?
Masharti ni yale yale tu, kuwa lazima uwe unatimiza viwango vile vinavyotakikana, na pia viwango na vigezo, na pia wewe sana sana unatoka katika jimbo hili la Kwale, basi ukitimiza hivyo wewe unapewa kandarasi ile.
Haya, asante Juma Lumumba, wacha niongee kwa kifupi na nimalize, lakini itakuwa vibaya iwapo hakuna mama anazungumza, kuangalia kuwa na usawa wa jinsia. Pengine utaanza tu utuambia, unajiita Margaret Mbudhi ambaye ni kutoka shirika la Sterling Performance. Jana ulituambia asili bado wengi hawana ufahamu wa kufanya biashara na serikali na mashirika.
Kutokana na ile survey ilikuwa imefanywa 2017 hapo Disemba, ilithibitisha kwamba wengi hawana zile skills, zile basic skills za kumanage kama SMEs. Na hapo ndipo shirika la GIZ walitengeneza hii ratiba ya kuwafundisha na workshop, na wamefundishwa, wamepewa mawaidha ya kuendeleza biashara zao.
Kwa hivyo una wito gani? Ambao nimalize, wito gani unao kwa wafanyabiashara wadogo wadogo? Kwa kifupi tu turudi studio.
Wito wenye ningetoa kwa wao wafanyikazi biashara ni kwamba sasa sahii kama shirika kama Base Titanium imewakubali na iko ready kufanya kazi na kufanya biashara na wao, ningewahimiza wajitokeze waende, kwa sababu kuna zile goods na services waliambiwa wanataka, na waendeleze mabiashara vile wamefundishwa.
Haya, asante, asante. Rashid na Mashirima, umesikia kwamba kutoka ni kauli kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo eneo hili la Kwale ya kwamba sasa hivi wamejifundisha, wengine walikuwa hawana ufahamu wa kutumia intaneti, pengine hata kutuma email ndio kuona kwamba vile ambavyo atapata kandarasi, lakini ufahamu huo sasa unaonekana upo, wanajua kwamba hivyo basi huenda basi hizo hayo mashirika makubwa makubwa ambao wanafanya biashara na wakazi huku nao wataanza kuwapatia kandarasi wafanye biashara hao wadogo wadogo, nao mkondo wa maisha katika kaunti ya Kwale uweze kubadilika, watu wasilie njaa, bali kuwe na kitu kidogo mfukoni mwao. Narudi kwenu studio.
Asante sana Nicky Gitonga hapo kutoka kaunti ya Kwale.